Washikadau katika sekta ya afya wamepinga hatua ya serikali kusambaza mashine za afya ya uzazi nchini kupitia kampuni kutoka mataifa ya kigeni, wakisema hapaja kuwa na uwazi katika utoaji zabuni. Akihutubu wakati wa hafla ya kuzindua ripoti ya hali ya afya nchini, katibu mkuu wa chama cha madaktari nchini Davji Atellah amesisitiza kuwa palikuwa na haja ya kuwahusisha wadau katika sekta ya afya katika mipango ya uimarishaji wa huduma za afya nchini, kwani wanatilia shaka baadhi ya kampuni zilizopewa kandarasi hizo.
A report released today by the KMPDU, PSI and SICTA raises questions over how funding meant to improve Kenya's health sector is being funneled to European for-profit health corporations. The report outlines how Vamed, an Australian-based company and subsidiary of the German global healthcare giant Fresenius, has received millions of dollars in Kenya government funding to supply equipment to Kenyan health facilities. Vamed contracts with the Kenyan government have added to Kenyans' crippling international debt while shifting scarce funding away from the public health. With Kenyan county health officials raises significant questions over the suitability and quality of the equipment provided. One of the officials that was interviewed said, what they supplied initially didn't work, brought another didn't work. We all started suspecting the equipments were not as high standard as we expected. We demand a transparent investigations into who pushed for these contracts, who profited, and if these public funds are improving health outcomes for the Kenyan people.
Na mkiyatafakari hayo, tuingie madukani. Tunarejea na taarifa zaidi muda usio mrefu, na kusihi usiende mbali.